Sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo ya Bwana. Kwa hiyo wakati mwingine tukisimama au mtu mwingine akisimama, lazima aonyeshe shukrani. Fikiri tena, fikiri tu kwamba nilipokuwa naondoka, Mama Almasi alikuwa na ujauzito wa miezi 5, mke wangu miezi 5. Fikiri na wazazi wangu wana mtoto mmoja, huo msiba ungekuwaje? Huyo mke wangu, hiyo mimba ingeharibika tu, kwa vyovyote vile ingeharibika, labda Mungu asimame. Lakini je, wazazi wangu wangekuwa wazima? Kuna maeneo mengine Mungu ametupitisha, hata wewe amekupitisha. Na wakati mwingine you should not take for granted. Usichukue haya mambo kwa bahati nasibu. No, Mungu ana makusudi. Kuna watu wengine hapa mmeolewa, mke uliyemwoa ni domo kweli. Ngoja niseme vizuri kwa utaratibu. Kuna mtu mwingine, mchungaji mmoja hapa, mke wako ni wa domo, yaani mpaka ukimwambia tulia anasema situlii, nyamaza, si nyamazi, watoto wasikie, wasikie tu. Yaani ile mizigo aliyokuwa anaifundisha baba askofu hapa, mizigo mingine mwanamke au mwenza anaweza kuwa mzigo. Huyo naye ameletwa kwako, iko sababu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo sadaka ni namna ya kuonyesha shukrani kwa Mungu, na pandikiza hiyo roho ya kumshukuru Mungu kwa sadaka ya majitoleo yako, uone kwamba Mungu pale. Leo tumekula nyama ya kuku. Sasa tulipofika pale, yule binti ya Kara anasema nikaichagulia nyama kipande fulani hivi ambacho baba askofu Mtetemela hali kipande hicho, mimi nakula. Yaani allergy sina na unayo wewe. Lakini kwa kawaida Masasi wanajua baba askofu akifika mahali filigisi ni yake. Dayosisi nzima wanajua filigisi ya baba askofu. Na pale nimeitafuta filigisi ili niwe kama Masasi. Ninachosema ni kwamba Mungu ametupa filigisi nyingi za rohoni. Kuna vitu vingi amevificha kwa ajili yetu. Kuna vitu vingi amevificha kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya usharika wako. Nilikuwa namwangalia huyu kijana mzuzu zuzu zuzu huyu. Huyu zuzu. Nilimkuta kule, leo yuko hapa. Nikamwambia wewe kijana vipi wewe? Filigisi ya Kagera. Haleluya. Kwenye mazingira ya kawaida ninachotaka niseme hapa, sadaka ni namna ya kuonyesha shukrani kwa Mungu. Fikiri ninyi vijana wa kwaya mnaimba hapa. Kuna watu wengine hawana hata miguu. Nilialikwa kule Mwanga, parish ya Mwanga pale Kigoma. Nikakutana kijana anatembea na makalio, anakwenda msikitini tangu Januari mpaka Disemba, hana miguu, anatembea na makalio, anakwenda msikitini. Nikatamani nitemke kwenye teksi nimpe 10,000, lakini anafanya hana, yani natamani nisimame nimpe. Haya, amekaza mwendo. Akija nikaniambia kama huyu ambaye hana miguu anakaza mwendo kwenda msikitini, watu wangapi ambao wana miguu? Simuona wakati mwingine hapa mkiambiwa kwaya ije, mnatembea kama watu mabusi fulani hivi. Hebu sema tupungie mkono namna hii, jina la Bwana libarikiwe. Maana ya tatu ya sadaka, sadaka ni namna ya kumwabudu Mungu. Mwanzo 4:1 hadi 7. Mwanzo 4:1 hadi 7. Utoaji wowote ni heshima na anayepewa. Ndio maana washindi hutunukiwa zawadi, tuzo, maanake wanastahili. Ngoja niseme, mwaka wa 97 maaskofu hawa pamoja na baba askofu Mtetemela huyu, nitakukumbusha tu, utakuwa umesahau. Mimi na David Ndabuko akiwa kijana tuli ya halmashauri ya kudumu ya jimbo ilitupendekeza kuwakilisha kwenye mkutano wa vijana wa dunia, sio Lampeter, huo ulifanyika Wales. Kwa hiyo mimi nilikuwa mchungaji, David alikuwa layman tu kijana. Tukaenda Wales. Baada ya kumaliza tukarudi tena St. Margaret Westminster Abbey pale Uingereza kwa ajili ya closing Eucharist. Na askofu mkuu wakati ule alikuwa anaitwa George Carey.
Rafiki wa karibu sana na Simon Chiwanga. Tulipomaliza nikaenda Hereford Diocese Uingereza. Siku moja nikakaribishwa chai kwa Mkristo mmoja anaitwa Chemba. Sasa mimi mnakuwa Masasi, sijui kusalimiana kwa kubusiana. Yaani siwezi, si kama mshamba fulani hivi. Siwezi. Kwa hiyo nimejiwa saa 8 tunakwenda kwenye chai, nimejiwa na gari, tumekwenda pale, mke wake anaitwa Rebeka. Kwa hiyo alipoona mgeni anakuja kutoka Tanzania kwa ajili ya chai, yule mama akasimama mlangoni. Amefanya hivi. Kumbe amefanya hivi, yuko tayari kunipokea alafu anikumbatie, anibusu na mimi nimbusu. Mimi siwezi. Mimi siwezi, nafanyaje? Na kwa kweli nilikuwa mshamba kiasi fulani. Kwa hiyo nilipofika pale nimetoka Masasi nikamwambia, how are you? Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Hey. Sikuelewa kama huyu mama kama amekwazika fulani hivi. Kwa hiyo amekwenda jikoni kuchemsha chai. Lakini Mr. Chemba mume akasema, James, what's wrong on you? Akamwambia, wewe una tatizo gani? Nikamwambia, no, nothing wrong at all. Nikamwambia, no, it should be something wrong. Una shida wewe? Kwani akasema, why don't you kiss my wife? Akaniambia, kwa nini ukumbusu mke wangu? Nikamwambia, hivi kuna watu wa Tanzania kule wanaolia kubusiwa wake za watu? Akasema, wewe unafikiria chai itaiva huko? Haitaiva. Mpaka yule mama aje hapa umbusu. Nikamwambia sasa nafanyaje? Utamtemea mate, sema namtemea mate lakini umbusu. Nikamwambia mwambie aje. Haleluya. Mwambie aje. Kaja bwana. Kaja pale, James, I'm ready. Baba, yani meno yote ameyatoa, I'm ready. Kaenda pale. Sasa siku hizi si mnasema mwa, mwa, si mnafanya hivi. Basi na mimi nikasema mwa. Nikasema nikimtemea mate atajiju. Hata. Unajua alipotoka pale alifurahi, akaenda jikoni, akachemsha chai, ikaiva, nikanywa, nikafurahi, akaniaga, akanipa na paundi 20, safi. Hebu sema hadi raha. Hadi raha ile kwa sababu gani? Nimembusu. Kwa sababu gani? Yule mke anastahili kubusiwa. Mungu wetu ni zaidi ya mwanamke yule. Anastahili kuheshimiwa, anastahili kuabudiwa, anastahili kupewa kila anachostahili, anastahili. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie wewe mama mchungaji uliopo hapa, kama mume wako hana kawaida ya kucheka na wewe, I'm telling you truth, kama Bwana aishivyo, kama kuna mama mchungaji hapa ambaye anakosaga kuona tabasamu la mumewe, huyo mumeo kuna anayecheka naye. Kwa nini? Penye kubwa kuliko kuna ndogo kuliko. Hiyo hawafurahi wachungaji, ngoja furahi mwenyewe. Wewe nikwambie, yani hakuna hiyo kwamba huyu mwanamume anakuja tu pale hachangamki na wewe. Kama hawezi kuchangamka na wewe, kuna anayechangamka naye. Jamani, pigeni makofi kwa ajili ya wake za wachungaji na wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anastahili kuabudiwa. Sadaka zetu ni ishara ya kumtukuza, kumheshimu na kumwabudu Mungu. Kwani kuna watu wengine wanafikiri tunatoa sadaka ili tununue divai. No, that's not a reason at all. Kwa nini? Akina Habil na Kaini walioambiana kwenda uwandani, kulikuwa na kanisa wakati ule? Kulikuwa na divai? Kulikuwa na mikate? Kulikuwa na hakuna. Walikwenda kwa sababu wanajua ya kwamba Mungu wetu anastahili kuabudiwa, Mungu wetu anastahili kupewa, Mungu wetu anastahili kutukuzwa, Mungu wetu anastahili kutajwa.